Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala, wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allahu, fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Kwa kumalizia sura yetu, sura ya pili, kuna aya tatu za mwisho hizi tunasoma leo. Allah amesema kuwaambia waja wake ambao ndo sisi, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Allah ndiye aliyemiliki mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye anayemiliki ardhi na vilivyopo ardhini, na ndiye anayemiliki vilivyopo baina ya maeneo hayo, baina ya mbingu na ardhi. Na tukawekwa sisi hapa watahiniwa, sio bure kwa sababu ya mchezo tu, tumewekwa kwa malengo maalum. Akatuambia Allah aliyetuleta hapa, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Hakuna kitu ambacho nyinyi wanadamu mnatenda kikawa kimepotea bure. Ikiwa mtafanya vitu vyenu kwa siri au mkafanya kwa dhahiri, mkaficha au vikaonekana, mbele ya Allah hakuna kinachopotea au kisichoonekana. Chochote katika matendo yenu mtakachotenda kikubwa au kidogo, Allah anakihifadhi na atakulipeni. Yuhasibukum bihi Allah, yuhasibukum bihi Allahu, Allah atakuhisabuni kwa kila mnachofanya. Ina maana orodha ya matendo ya mtu, maneno ya mtu, nia yake na kila kitu vipo kwenye maandishi, na siku akirudi anapewa mjumuisho na makadirio ya thamani ya kazi zake. Kama akafanya vizuri ni kwa maslahi yake mwenyewe, Na kama kafanya vibaya ni hasara yake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kwa hiyo mtakaporudi kwa Mola wenu akakujulisheni kila ambacho katika uhai wenu mlifanya hapa duniani, fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, atakuwa na maamuzi yake mwenyewe Allah siku hiyo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Siku ya Kiyama hakuna mtu atakayemiliki kesi ya mwenziwe, na kesi zote siku hiyo atakuwa amezitawalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayo maamuzi ya kumsamehe yule ambaye kwa vigezo vyake anaona amsamehe, na ana maamuzi ya kumwadhibu yule ambaye kwa vigezo vyake yeye atakuwa anastahiki adhabu. Fayaghfiru liman yasha. Baada ya kuorodheshwa matendo yenu mkakabidhiwa wenyewe, muamuzi wa siku hiyo ni yeye Allah. Atamsamehe yule ambaye atataka kumsamehe, hashawishiwi na mtu, na atamwadhibu yule ambaye atataka kumwadhibu yeye. Vigezo anavifahamu yeye, nani anastahiki kusamehewa na nani hastahiki kusamehewa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na msibishe hilo ni jepesi kwa Allah, kwa sababu Allah anaweza kufanya kila kitu. Haya, twende. Aya inasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, almaliku lima fi samawati wal ardi, ndiye mmiliki wa vitu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyopo ardhini. Amevimiliki kwa sababu yeye ndiye aliyevivumbua, hakuvikopa, hakuviazima, hakuviteka nyara, hakununua, havikuwepo, kaviumba yeye, mkiwemo na nyinyi. Ni milki ya Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Almuttaliu ala ma fihinna, anaona na anahifadhi kila kinachofanyika kwenye maeneo hayo, hapotezi kumbukumbu. Wa in tubdu ma fi anfusikum, na ikiwa mtayadhihirisha yaliyomo kwenye nafsi zenu, yani zile nia zenu nyoyoni mkazitangaza, mimi nina nia, nina azima ya kufanya jambo kadha kadha kadha. Hiyo ndo kudhihirisha. Umejipangia mwenyewe moyoni, halafu ukakadiria maamuzi. Sasa kuficha na kutangaza maamuzi yako ni hiari yako mwenyewe, lakini Allah anasema vyovyote iwavyo, wa in tubdu ma fi anfusikum, ikiwa mtayadhihirisha yale ambayo ni siri zenu za nyoyoni, au tukhfuhu, au mkayaficha mkafanya ni siri yenu msiyadhihirishe. Yani ukilitangaza lako au ukalificha, mbele ya Allah ni sawa sawa. Yuhasibukum bihi Llahu, Allah atakulipeni kwa hicho mlichodhamiria nyoyoni. Ukikitangaza ukikificha, kwa Allah ni sawa sawa. Sawaun minkum, kwenye aya nyingine Allah amesema sawaun minkum, kwenu nyinyi viumbe ni sawa tu mbele ya Allah muumba. Man asarra alqaula wa man jahara bihi, anayekuwa na kauli yake akaificha ikabaki siri yake, na yule ambaye kauli yake huisema hadharani wakasikia wengine, mbele ya Allah ni sawa sawa. Yule aliyeficha na aliyetangaza wote mbele ya Allah ni sawa sawa. Wewe uliyeficha unajulikanwa kama yule aliyetangaza mbele ya Allah. Waman huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahar, pia mbele ya Allah ni sawa sawa yule anayenyatia akafanya jambo lake kwa kificho kwenye kiza cha usiku, yule mbele ya Allah ni sawa sawa na anayefanya mambo yake mchana. Manake Allah haathiriwi na kiza na mwangaza. Msifikirie kizani haoni, mambo mengine yanampita.
Wala msifikirie jambo nikidhamiria mwenyewe moyoni, hajui ninachofikiri, ndo anachosema. Yule anayefikiri na kupanga jambo lake kwa siri ni sawa sawa na anayelitangaza hadharani mbele ya Allah. Lakini siri yako utaificha kwa kiumbe mwenzio, lakini sio kwa Muumba. Anajua kila kitu. Ukifanya jambo lako kizani na ukalifanya kweupe ni sawa sawa. Allah haathiriwi na hii kiza na mwanga, kwamba kwenye mwanga anaona, kizani haoni. Hayuko hivyo. Kwa hiyo kasema hapa, in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, kama mtaweka wazi mkayadhihirisha yaliyomo kwenye nyoyo zenu, au mkayaficha yakabaki siri zenu nyoyoni, yuhasibukum bihi Llahu, hayo mbele ya Allah atakwenda kuyatolea uamuzi, atakuhukumuni kwa hayo siri zenu na dhahiri zenu. Yani in azhartum ma fi anfusikum, ikiwa mtayadhihirisha yale yaliyomo kwenye nafsi zenu, minasui, katika maovu, au asartumuhu, au mkayafanya ni siri, ikawa mnajua wenyewe tu, fa inna Allaha ya'lamuhu wa yuhasibukum alayhi, Allah anajua hizo siri zenu na dhahiri zenu na kila kitu anaenda kulipa. Mkirudi kwake mnaenda na orodha ya mambo yenu yapo ipo tayari, mnakabidhiwa, na yeye ndo muamuzi wa siku hiyo. Fayaghfiru liman yashau wa yuadhibu man yasha. Kwa hiyo yeye Allah kwa sababu ndo muamuzi, atamsamehe yule ambaye atataka kumsamehe. Vigezo vya nani asamehewe na sababu zipi zitapelekea asamehewe anavyo mwenyewe, na atamwadhibu anayetaka kumwadhibu. Vigezo vya kwamba huyu anastahiki adhabu anavyo yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Yafu amman yashau, atamsamehe anayetaka yeye kumsamehe. Wa yuaqibu man yashau, na atamwadhibu kwa makosa yake atakayetaka kumwadhibu. Wa huwa alqadiru ala kulli shay, na Allah anaweza chochote, kila kitu anaweza. Alladhi, Allah yeye ndiye ambaye la yusalu amma yafalu, hawajui na yoyote kwenye atakachoamua kufanya. Hakuna atakayemhoji kwa nini umefanya hivyo, huyu kwa nini umemwadhibu, si umsamehe tu, kwa nini huyu umemsamehe na alistahiki adhabu kwa sababu kakosea. La yusalu amma yafalu, Allah hahojiwi kwenye anayoyafanya kwa sababu hayupo wa kumhoji. Wahum yusalun, wao viumbe ndo watakwenda kuhojiwa, kwa nini ulifanya hivi na kwa nini usifanye hivi. Viumbe ndo watahojiwa mbele ya muumba wao, lakini muumba hahojiwi na yoyote mbele ya viumbe wake. Kuna kisa kilitokezea wakati huo zinashuka hizi aya. Lama nazala qauluhu ta'ala, ilipoteremka kauli ya Allah, yani ni aya kashushiwa mtume, na mtume akishushiwa aya huisoma mbele ya watu. Kwa hiyo kashushiwa aya hii mtume, na kama kawaida yake akishashushiwa aya anaisoma mbele ya watu, watu wanaihifadhi, wanaifanyia kazi. Kwa hiyo iliposhuka aya hii yenye maneno yanayosema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, eleweni hamna siri mnayoifanya Allah akawa haijui. Kwa hiyo mkificha siri zenu au mkazidhihirisha, Allah kila kitu anajua na atahisabu, atalipa. Mpaka mwisho wa hii sura, mpaka mwisho wa aya. Aya hii walipoisikia masahaba, ishtadda dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, iliwaacha hoi. Hii aya ilikuwa ni ngumu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inatisha.
Kwa sababu binadamu anajijua udhaifu wake, na hakuna katika binadamu mkamilifu anayeishi bila ya kosa. Anayoyafikiri binadamu akayapanga, hata kama mengine hajayafanyia maamuzi, hajayatendea kazi, anayajua mwenyewe. Wakati mwingine hukaa akafikiri mabaya mpaka kwa Mola wake aliyemuumba, akajirudi, la, napata fikra chafu chafu, sijui kama sijapata dhambi. Sasa hii aya jinsi ilivyokuja, na hawa watu ambao historia yao ni mbovu, walikuwa wana dini za kuabudu masanamu, wanasema ndo miungu yao. Sasa wamemfahamu Mungu wa kweli, wanamjua uwezo wake. Iliposhuka hii aya wakasema hapa hasalimiki mtu, hii aya inatisha, hiyo pepo haingii hata mtu mmoja kwa namna hii. Kwa hiyo hii aya ilikuwa ni nzito, ngumu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faatau Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqalu, baadhi yao masahaba wakamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, na walipofika mbele yake wakamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kullifna min al-a'mali ma nutiqu, tumekalifishwa sisi kutenda amali ambazo tuna uwezo nazo, tunazimudu. As-salatu, kama kusali, wasiyamu, na kufunga, waljihadu, na jihadi, ndo unaona tunaenda vitani, wasadaka, kutoa sadaka kwenye mali zetu tunatoa. Ni taklifu za kisheria tumekalifishwa, hizi tunazimudu na tunatekeleza ya Rasulallah. Waqad unzilat alayka hadhihi alayatu, lakini umekuja kushushiwa aya hii, wala nutiquha, hatukufichi aya hii sisi hatuimudu, hatuwezi hii kuistahamili, kuifanyia kazi. Hii ngumu kwetu sisi, udhaifu wetu tunaufahamu wenyewe. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ugumu wake uko wapi? Yani mpaka tunayofikiri nyoyoni mwetu, yale tunayofikiri nyoyoni mwetu mazuri mazuri sawa, lakini wakati mwingine unafikiri mabaya, alafu Allah anasema yuhasibukum bihillah, hayo pia mnayofikiri Allah atakuhisabuni. Hii Mtume hatuiwezi hii aya, hatuwezi kuishi kama malaika sisi, tusifanye mistakes kama hizi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akawaambia kwa msisitizo, akawaambia kwa lugha ngumu naye vile vile akawaambia, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, hivi na nyinyi mnataka mseme maneno walioyasema watu wa vitabu viwili kabla yenu, Mayahudi na Manasara, watu wa Taurati na wa Injili. Na nyinyi mnataka mseme kama wale watu wa dini nyingine. Wamesema vipi Mayahudi na Manasara? Wao wamesema sami'na wa asaina. Wamewaambia mitume wao, unayoyasema tumesikia, lakini haya hatutekelezi, tunayakataa. Na nyinyi mnaletewa jambo mnasema hili la nutiku, hatuliwezi. Mna maana mnataka kusema yale yale ya watu wa kitabu. Akawaamrisha sasa, qulu sami'na wa atana, hapana kusema hatuwezi hili, semeni tumesikia na tutatii. Masahaba wakamsikiliza kiongozi wao Mtume, wakasema sami'na wa atana. Kawaamrisha qulu, semeni sami'na wa atana, tumesikia na tutatii. Mola wenu ndo kaleta maneno haya, mnawaambia hatuyamudu, semeni tumesikia na tutatii. Masahaba wakasema sami'na wa atana, wakayakariri hayo maneno. Falamma qara'aha alqaumu, wale watu walipoyasema maneno walioambiwa na Mtume wayaseme, sami'na wa atana, wajarat biha alsinatuhum, maneno haya yakatiririka kwenye ndimi zao, wameyatamka. Anzala Allahu taala, ndipo Allah akateremsha aya nyingine kuzimua ukali na ukakasi waliouona kwenye aya hii. Aya iliyofuata hapo mbele yake ikashuka, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, Mtume mwenyewe ameamini aliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wake, Na waumini ambao ndo wafuasi wake wameamini pamoja na mtume wao. Kawaambia msiseme hatuwezi, semeni tumesikia na tutatii. Kwa hiyo yeye kakubali lile lililokuja, akawaamrisha na watu wake waseme tumekubali, tumesikia na tutatii. Wakasema, kwa maana wameobey kile ambacho wameteremshiwa. Allah naye akasema amana rasulu, ameamini mtume mwenyewe, bima unzila ilaihi, kile alichoteremshiwa yeye mwenyewe kakikubali. Akawaambia na watu wake msiseme hatuwezi, kubalini. Amana rasulu, ameamini mtume, bima unzila ilaihi min rabbihi, kuamini kile alichoteremshiwa kutoka kwa Mola wake, kakikubali. Walmu'minun, na waumini pia wamekubali. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kuanzia mtume na wafuasi wake wote wamekiri kwamba sisi tumemwamini Allah, tunaamini malaika wake, tunaamini vitabu vyake, tunaamini na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatumtengi, hatumbagui baina ya yoyote katika mitume wake. Hawa watu wa vitabu vilivyopita walijifanya wana uhuru wa kuchagua, mtume huyu tunamkubali, huyu tunamkataa. Kwa hiyo watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, kuna mitume wengine amewatuma Allah tena kwao wana Waisraeli wamewakataa, wakawachagua waliowapenda wenyewe, wasema huyu tunakubaliana naye, jambo ambalo kidini au kiitikadi ni kosa. Mitume wote wametumwa na Bwana mmoja na ujumbe waliokuja nao ni mmoja. Vipi useme huyu namtambua, huyu simtambui, huyu nimempenda, huyu ninamchukia? Waumini wa kweli hawambagui yoyote katika mitume waliotumwa na Allah, wala hawabagui kitabu katika vitabu vilivyoteremshwa. Vyote vinatoka Lauhul Mahfuz, wanakubali ni aya kutoka kwa Mola wao, waumini wa kweli. Kwa hiyo wanasema la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatumtenganishi katika orodha ya mitume baina yoyote katika mitume wake Allah aliyowatuma. Waqalu sami'na wa ata'na, walipokubali message wamesema tumesikia na tutatii. Allah akaileta kwenye aya inayofuata ile kauli aliyoiamrisha mtume kuamrisha masahaba wake, na wakaikubali wakaisema, ikafuata kwenye aya inayokuja. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah kwa kuviumba na kuvimiliki, vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Huwa subhanahu almaliku lima fi samawati wal ardi almuttali'u ala ma fihinna, Allah ndiye aliyemiliki vya mbinguni na vya ardhini, na anajua kila kinachotendeka kwenye maeneo hayo. Anajua kila kinachosemwa na kila malaika wake na kila kinachosemwa na binadamu na wanayofanya. Hasahau, hapotezi kumbukumbu, haghafiliki. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, na ikiwa mtayadhihirisha yale mnayodhamiria nyoyoni, mkayaweka wazi mkatenda, au tukhfuhu, au mkayaficha yakabaki ni siri zenu wenyewe. Wako watu wana ajenda zao nyoyoni, mbele ya watu hawajulikani, lakini Allah anawajua mwenyewe. Yuhasibukum bihi Allah, Allah atakuja kukulipeni kwa kila mlichotenda na mlichofikiria. Siri zenu za moyoni na dhahiri zenu katika utendaji, vyote mtakuja kukabidhiwa ushahidi wake, na Allah atakulipeni kwa hivyo. Hasahau kitu wala haghafiliki. In adhartum ma fi anfusikum minas sui, kama mtayadhihirisha maovu yaliyomo kwenye nafsi zenu, au asrartumuhu, au mkafanya siri zenu mkaficha, fa inna Allaha ya'lamuhu, Allah anajua hivyo. Wasayuhasibukum alaihi, na muelewe mkirudi kwake anaenda kukulipeni kila kitu. Sasa baada ya kukabidhiwa mambo yenu, fayaghfiru liman yashau, Allah atafanya maamuzi, atamsamehe atakayetaka kumsamehe, wa yuadhibu man yashau, na atamwadhibu atakayetaka kumwadhibu. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu, chochote anaweza. Msije mkakadiria mambo mengine, sijui haya magumu hayawezekani, hata na yeye mkamkadiria hayawezi. Kila kitu Allah anaweza. Yafu amman yashau wa yuaqibu man yashau, atamsamehe anayetaka kumsamehe katika wakoseaji, na atamwadhibu katika wakoseaji atakayetaka kumwadhibu. Wa huwa alqadiru ala kulli shay, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Alladhi la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah ndiye ambaye peke yake hahojiwi kwenye anayoyafanya, lakini wengine wote wasiokuwa yeye watahojiwa kwa walioyafanya. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, Mtume ameamini aliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wake, na waumini wafuasi wake wameamini pia walioteremshiwa kutoka kwa Mola wao. Yani saddaqa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama bima anzala Allahu ilayhi min alqur'ani walwahyi. Muhammad mtume wa Allah ameyakubali kayasadikisha aliyoteremshiwa katika Qur'ani tukufu na wahi. Wakadhalika almu'minun, kama alivyokubali mtume wao na waumini wafuasi wake na wao wamekubali vile vile. Kawaonya, msiseme hivyo huko, msiende, mnakosea, semeni hivi haraka haraka. Wakasema. Kwa hiyo yeye na wafuasi wake ni watiifu wazuri mbele ya Mola wao, wameyakubali walioteremshiwa. Imefahamika hiyo eh? Waumini likitoka jambo kwa Allah au akaliagiza mtume wa Allah, hawana ubishi. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwezekani kupatikana muumini mwanamme au mwanamke, Allah na mtume wake wameamua jambo, yeye muumini akasema ana khiari kwenye jambo la Allah na mtume, sema hili nitaangalia kama naliweza sawa, siliwezi nalikataa. Muumini hana khiari kwenye jambo la Allah na mtume, kwa sababu Allah haamrishi gumu. Ma jaala Allahu fi dini min harajin millata abikum Ibrahim. Allah hajajalia lolote ambalo ni zito gumu kwenye dini. Dini nyepesi kabisa, ni mila ya baba yenu Ibrahim, dini ya Uislamu. Kwa hiyo hakuna kitu utasema hichi hakiwezekani. Hajakadiria Allah kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mtume na waumini wamekubali walichoteremshiwa kutoka kwa Mola wao. Kullun, wote kuanzia mtume mpaka wafuasi wake, wanasema kwa maneno na vitendo, amana billahi, sisi tumemwamini Allah, wa malaikatihi, tunaamini Allah anao viumbe wake, malaika wake ndio watumishi kwenye ufalme wake, tunaamini anao viumbe hao wachapa kazi. Waumini hawabishi hilo. Wa kutubihi, na waumini wanaamini Allah akatengeneza utaratibu wa kuleta vitabu vya muongozo kwa watu. Kwa hiyo waumini hawapingi kitabu chochote kilichotoka mbinguni kama wahi. Wanaamini Taurati, Injili, Zaburi, Furqani, Suhufi Ibrahima wa Musa na vinginevyo ambavyo hatukutajiwa, walivyoongozeana watu wa nyuma huko kabla ya kina Ibrahim. Waumini wanajua Allah hajamuacha binadamu atumie akili yake ya kuzaliwa, ila kamletea mwongozo. Baba yetu Adamu alipoambiwa ashuke, kaambiwa ihbitu minha jamia, shukeni nyote kutoka hapa mbinguni nendeni ardhini. Yani wewe Adam, mkeo, kizazi chenu na huyu Ibilisi aliyewachochea mkafanya kosa, nyote shukeni, mtachanganyika huko huko. Lakini kuweko kwenu ardhini na kwa sababu ya vipaji vya kimaumbile vya akili na ubunifu mlivyo navyo, hamko huru kufanya kila mnalotaka wenyewe kufanya. Fa imma yaatiyannakum minni huda, wakati wowote mahala popote Utakapokujieni nyinyi viumbe wangu muongozo unaotoka kwangu, nataka mfanye hivi na msifanye hivi. Faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayeishi kwa kufuata maelekezo yangu, muongozo wangu, hapotei wala hawi muovu, hawezi kuharibu future yake. Akifata instruction, nini nimemuelekeza, hapotei, atapata mazuri ya duniani pake na akhira anakoelekea. Waman arada an dhikri, lakini yoyote kati yenu atakayepuuza maelekezo yangu, atakayepuuza aya zangu, fa inna lahu maishatan dhanka, huyo ataishi maisha ya dhiki. Dhiki aina yoyote katika dhiki za duniani atapambana nayo. Haitotosha kupata dhiki za duniani, wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama nitamfufua kipofu, haoni. Qala, atakuja kulalamika siku ambayo ndo anahitaji macho zaidi kuliko wakati mwingine, anakuwa hana macho. Aseme rabbi lima hashartani a'ma, Mola wangu mbona umeniweka kwenye mkusanyiko huu mkubwa nikiwa kipofu. Waqad kuntu basira, hali ya kuwa mimi nilikuwa na macho yangu vyema naona, kwa nini leo umeniweka hivi? Qala kadhalika, atamwambia hivi ndo unavyopaswa uwe, kwa sababu nilikupa hii nyenzo hukuitumia, hukuifanyia kazi vizuri, haina maana na wewe. Kadhalika, kama hivyo ulivyo ndo unavyopaswa leo kwenye mazingira haya uwe kipofu. Atatka ayatuna fanasitaha, tulikuletea instructions zetu, aya za kukuelekeza nini ufanye, nini uache, nini kinatakiwa, nini hakitakiwi. Fanasitaha, ukadharau, umepuuza. Hiyo nisiani sio ile ya kusahau, kughafilika, hiyo ni dharau. Umeelekezwa jambo na maelekezo yamekufika, ukaachana nayo, ukasema hiyo sitaki, hiyo nitafanya vingine. Hiyo ndo nisiani yenyewe. Atatka ayatuna, duniani zilikujia aya zetu zinazokuelekeza nini ufanye, fanasitaha, ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa. Kwa hiyo malipo yanaendana na lile jambo la kwanza, kama ulivyokopesha ndo unavyolipwa. Na wewe leo imeonekana tupotezee tu, una haja ya kupewa macho. Wakadhalika najzi man asrafa, kama hivyo ndivyo tutakavyomlipa kila anayefanya fujo ya matumizi. Israfu, si mnajua matumizi ya fujo? Umepewa neema mbalimbali za Allah, una ubongo, una moyo, una masikio, macho, halafu una misuse hivyo vitu, unavitumia vibaya. Israfu hiyo. Yani unavyo vitu lakini huvitumii vizuri. Wakadhalika, kama hivyo malipo ya khizaya kama hayo, najizi, tutamlipa man asrafa, kila anayefanyia israfu neema tulizompa. Walam yu'min biayati rabbihi, akaishi duniani hali ya kuwa haziamini aya za Mola wake, anaamini mistari mingine, maelekezo mengine ndo anayofuata na kutii, yale ya Allah Mola wake hayakubali. Tunamlipa malipo kama hayo. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, na ieleweke kwamba adhabu za akhira ni kali zaidi kuliko adhabu zozote mlizowahi kuzizoea au kuzisikia. Kama mnasikia duniani pana adhabu, basi adhabu za Allah hazifanani na adhabu hizi. Hizo za Allah ashaddu, ni kali zaidi kuliko adhabu zozote mlizozizoea. Na baya zaidi hizo za kwa Allah abqa, hizo ni za milele. Adhabu za duniani zina mwisho, watakuadhibu watu, watakutesa, mwisho tu roho inaweza ikatoka kwa maumivu. Shatoka roho, basi mtu hasumbuki kutesa mwili uliokuwa hauna roho, mzoga, anaachana nao. Lakini akhera hufi na siku haziishi, na kama ni adhabu ipo constantly permanent, ni adhabu ya kuendelea, maisha yasiyokuwa na mwisho, adhabu kali na ni za kudumu. Kwa hiyo mu'min huwa anachukua tahadhari Anajiandaa na kujiweka katika upande salama, asije akarudi akakutana na matatizo kama hayo ya kudumu. Kwa hiyo waumini na mtume wao, kullun, wote kwa pamoja, amana billahi, wanamwamini Allah, wa malaikatihi, wanaamini malaika wa Allah, wa kutubihi, wanaamini vitabu vya Allah, wa rusulihi, wanawaamini na mitume wa Allah. Yani hata mtume anawakubali wenzake waliomtangulia kwenye hii kazi kabla yake, ana respect kwao, anawaheshimu, anawathamini. Na muumini anatakiwa awe hivyo. Huwezi kusema unamkashifu mtume fulani ukadharau kazi yake, ukamfagilia mwingine, ukasema huyu na muadmire. Huwezi kuwa muumini ukawa moyoni una fikra kama hizo. Yani maana yake kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, aljamiu minan nabii wal atba, wote kuanzia nabii na wafuasi wake, saddaqa biwahdaniyati llahi, wanasadiki kwamba Allah ni mmoja aliye peke yake, wanasadiki tauhidi kwamba Allah ni mmoja aliye pekee. Wa amana bimalaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, na wote kuanzia mtume na wafuasi wake wanaamini malaika wa Allah, vitabu vya Allah na mitume wa Allah. Na nyoyoni mwao itikadi yao kuanzia mtume na wafuasi wake wanasema la nufarriqu baina ahadi min rusuli, hatumtengi baina yoyote katika mitume wa Allah. Mitume aliyowatuma wote tunawatambua, tunakubali kazi zao. La nu'minu bilba'dhi wa nakfuru bilba'dhi, sisi kama waumini hatusemi tunawakubali baadhi ya mitume lakini wengine tunawakataa, kama faala alyahudu wan nasara, kama walivyofanya Mayahudi na Manasara. Mitume wengine wanawakataa kwa matamanio yao wenyewe tu. Bal, lakini sisi nu'minu bijamii rusulillahi, tunawaamini mitume wote aliyowatuma Allah, duna tafriqin, pasi na kuwabagua, tukasema tunachagua hawa tunawakubali na hawa tunawakataa, hawa tumefurahika nao, hawa tunachukia kazi yao. Hatufanyi hivyo kama waumini. Waqalu, na wamesema, kuanzia mtume na wafuasi wake waumini wamesema wote, wamesema sami'na wa ata'na. Yani mtume ndo kaanza hivyo, akawaamrisha wafuasi wake, kawaambia qulu sami'na wa ata'na, semeni tumesikia na tutatii. Na wakasema hivyo sami'na wa ata'na. Allah aliposhusha aya hii akanukuu maneno ya mtume aliyowaamrisha wafuasi wake, wakayakariri wakayasema. Waqalu, wamesema mtume na wafuasi wake, sami'na wa ata'na, tumesikia kauli ya Mola wetu na tutatii, tunaikubali. Ghufranaka rabbana, tunaomba msamaha wako Mola wetu. Wa ilaika almasir, mwisho wetu marejeo yetu sisi ni kwako, tusamehe, turudi vizuri tukija kwako. Yani maana yake maneno hayo, ajabna da'wataka wa ata'na amraka, agizo lako tumelisikia, tumeliitika na tumetii ulivyoagiza, amri yako tunatii. Fanasaluka ya Allah, kwa hivyo tunakuomba ewe Allah, tunakuomba almaghfirata, tunakuomba msamaha, lima ktarafnahu minadhunubi, kwa yale makosa au dhambi tulizozifanya, pahala tulipokosea tunakuomba utusamehe. Wa ilaika wahdaka ya Allahu almarji'u walmaab, na sisi hatuna pengine pa kwenda, mbio zetu zote, safari yetu hii ndefu, mwisho wake tunarudi kwako. Kwa hiyo tunafanya makosa, tusamehe. Ghufranaka rabbana, msamaha wako unahitajika sana kwetu ewe Mola wetu. Wa ilaika wahdaka, na kwako peke yako ya Allahu, ewe Allah, almarji'u walmaab, Ndiyo marejeo yetu na ndiyo kituo chetu cha mwisho, mafikio yetu baada ya safari ndefu ya kupita vituo vingi, basi tunarudi kwako, tusamehe. Allah akasema kwenye aya inayofuata kufuta machungu au makali walioyaona waumini kwenye ile aya ya kwanza, kwamba chochote mnachofikiri kibaya nitawalipa. Akafuta machungu walioyaona waumini katika nafsi zao kwa aya hii, akasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah katika maagizo yake kwenu hajaikalifisha nafsi ya mtu jambo ila jambo hilo liko ndani ya uwezo wa hiyo nafsi. Yani ukiambiwa usizini, hilo jambo linawezekana. Wewe ukisema hii ngumu, itawezekana vipi? Hivyo unasema wewe, lakini si umeambiwa oa, oa wawili, watatu, wanne, uweze kwenda na matamanio yako. Hajakalifisha jambo kwa nafsi ambalo haliwezekani. Ukikatazwa jambo ushapewa mbadala wake. Usizini, lakini oa. Leo imekuwa kinyume nyume, ukisema nina wake wawili watatu, ndo unakuwa wewe kituko. Hey, jamaa na wake watatu unaweza vipi? Lakini wanakuuliza unaweza vipi? Dodoma ana mwanamke, Morogoro ana mwanamke, Tanga ana mwanamke. Anapokwenda halali kitanda cha peke yake. Anaye huyo mmoja wa ndoa, na kila anapokwenda anakwenchi kama jogoo. Hajishangai yeye, anamshangaa yule ambaye yuko kwenye husni nikah, kadhibiti matamanio yake kwenye ndoa halali, anafanya jambo lililoridhiwa. Kwa hiyo Allah agizo analotoa au katazo analokataza, yote yanaendana na nafsi ambayo ndio ilopangiwa kwenye maagizo hayo na makatazo hayo, amri na makatazo. Hujakalifishwa jambo ambalo kwenye nafsi haliwezekani. Allah hajafanya hivyo. La yukallifu Allahu nafsan, hajaikalifisha Allah nafsi, yani hajaipangia jambo akaiwajibisha nafsi kufanya jambo hilo, illa wusaha, isipokuwa huwa linawezekanwa na huyo aliyepangiwa. Ulo aliyepangiwa jambo kapangiwa jambo analolimudu. La yukallifu almaula ta'ala ahadan fawqa taqatihi, Mola wetu mtukufu hajampangia kiumbe wake jambo lililo nje ya uwezo wake. Yani hata saumu umeambiwa funga, pia imezingatiwa dharura. Ukiwa mgonjwa kula, Ukiwa safarini kula, maana ni adhabu huku umefunga halafu unashughulika na safari ya halali ya kutafuta riziki, kuhangaika na mizigo na hivi na hivi. Kula kwanza, ujenge afya, ufanye shughuli yako, lakini ikimaliza dharura hizi siku uje uzilipe. Kwa hiyo ukikalifishwa jambo zito, pia sharia inaangalia na dharura. Ikiwa hivi, hii itakuwa ngumu kwa kiumbe, ruksa inatolewa hapa, fanya. Vyakula viko vimeharamishwa, lakini pia dharura ikaonekanwa, inawezekana mtu akawa kwenye mazingira cha halali hana na ana njaa inatishia maisha yake, akaambiwa ikifikia kesi kama hiyo, wewe kula chochote japo hicho cha haramu, usevu maisha yako. Allah hataki utengenezewe sababu za kifo, ujiue. Kwa hiyo hajakukalifisha jambo ambalo haliwezekani, wewe mwenyewe tu unajitia hamnazo. Dini nyepesi inakubaliana na umbile la kiumbe. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hajaikalifisha nafsi kufanya jambo ila jambo hilo liko ndani ya uwezekano wa hiyo nafsi. Nafsi hiyo itakuwa inaliweza. Laha ma kasabat, hiyo nafsi hiyo na mambo yake inayoyafanya ijielewe nafsi. Nafsi ni mtu mwenyewe binafsi, ajielewe mtu mwenye nafsi kwa nafsi yake. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, mazuri yake anayoyafanya Manufaa yake atayakuta mwenyewe. Kila zuri unalofanya, ukitoa sadaka, ukifunga, ukaenda kusali sijui faradhi na sunna, ukasimama usiku, haya ni machumi unajiwekea mwenyewe. Uwe na uhakika mbele utakuta rekodi ya hichi ulichofanya. Ufanye kwa uchangamfu, roho yako iwe safi. Hiyo ni amali yako unajiwekea mwenyewe. Iktisab ni uchumi. Kwa hiyo lolote utakalochuma hili unajichumia mwenyewe, hanufaiki nalo baba yako wala mama wala mke wala mtoto. Kila mtu anakwenda kukuta amali yake aliyoifanya mwenyewe. Na mkaguzi yuko vizuri, anaangalia ufanisi pale ulipotenda. Kwa hiyo nafsi tu ijue ipo duniani kwa ajili ya majaribio ya muda mfupi, ni mtihani. Mtihani huu matokeo yake huko siku huko mbele, kuna siku mnaenda kupewa matokeo. Sasa ukirudi huko, nafsi ijue laha ma kasabat, ni yake iliyoyachuma katika kheri, wa alaiha maktasabat, na pia yale ambayo nafsi imechuma katika shari, itakuwa shari hiyo ni dhidi yake mwenyewe. Wewe jikonga moyo, jifurahishe, fanya starehe zako, lakini madam ni dhambi itaendelea kubaki kuwa dhambi, na ulichofanya ni kosa. Madam umefanya, rekodi hiyo inakuja kukukuta wewe mwenyewe, hapewi mtu mwingine, wewe ndo umejiwekea hiyo. Kwa hiyo zuri lako ni kwa ajili ya nafsi yako, baya lako pia ni kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Likulli nafsin jazau ma qaddamat min khairin wa jazau ma iqtarafat min sharri. Kila mtu huko mbele tunakokwenda atakuta malipo ya kile alichokitanguliza katika kheri, na pia atakuta malipo ya kile alichokitanguliza katika shari. Duniani kafanya mazuri na mabaya, anakokwenda atapewa orodha ya mazuri yake na mabaya yake. Hichi ndo ulichochuma duniani kwenye maisha yako ya mpito. Waumini wanasema rabbana la tuakhidhna in nasina, Mola wetu sisi viumbe wako tuna tabia ya kusahau, tunakuomba tutakapofanya jambo kwa kusahau usituadhibu. Chukulia udhaifu wetu wa kimaumbile katika sahau, basi hii utupe msamaha. La tuakhidhna in nasina, usituadhibu tutakapofanya makosa kwa bahati mbaya, kwa kusahau. Au akhtana, au tukifanya makosa kwa bahati mbaya vile vile. Hii neno al-khata, masdar al-khata, khata ni kosa, khataun kosa. Lakini wakoseaji wako wa namna mbili. Kwa neno hilo hilo tunampata mkoseaji anaitwa khatiun na tunampata mkoseaji anaitwa mukhtiun. Al-khata'u ni kosa, na madamu ukifanya kosa dhambi. Lakini kama Allah alivyosema, fayaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha, kwa sababu wakoseaji wako wa namna mbili. Al-khata'u ni kosa, lakini wakoseaji anaweza akawa mkoseaji khatiun au mukhtiun. Mnanifahamu? Khatiun ni mtu anayefanya kosa makusudi kwa jeuri, si kwamba kasahau, hajui, yeye mwenyewe tu anasema kama motoni na niende, nitakapokwenda motoni ukaja na mahindi yako ulovuna huko kwenye mashamba yako, usije niomba moto. Mawaidha anayasikia, anaonywa, Qur'ani inasomwa anaisikia, au siku nyingine japo kwenye hitima kwa bahati mbaya anaisoma na atakuwa anafahamu, lakini anasema hili mimi siwezi kuacha, Mungu ndo keshankadiria. Wengine wanajifanya hivyo watu wa tauhidi. Sasa keshanikadiria, kalamu ishaandika, simeambiwa tumboni kwa mama tumeandikiwa, huyo atakuwa shaqiyun au said. Sasa mimi nimeandikiwa hivi. Yaani wewe sasa wewe ndio umekubali, baada ya kuandikiwa umekubali uwe hivyo. Sasa kuna mkoseaji, kukosea kwake ni kwa jeuri, kibri, Si kwa bahati mbaya wala kughafilika au kutawaliwa na mazingira. Huyu hajuti kwa alichofanya, kwa sababu kakifanya intentionally, makusudi. Huyu khatiun, ni mkoseaji jeuri, anakofanya makosa makusudi na huku anajua. Mukhtiun ni mtu ambaye mazingira humtokezea na kwa sababu ya udhaifu wake wa kibinadamu akaghafilika, akateleza, halafu akishamaliza roho ikawa inamsuta, anaona tabu, akatafuta sababu ya kujuta, kutubu, kuomba msamaha. Mmenifahamu eh? Adam si aliambiwa fakula minha raghadan haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Sikaambiwa? Sema alikuwa hajui kwamba akifanya kile alichokatazwa itakuwa akakosea, lakini Allah anasema amefanyika mazingira mpaka akakosea. Faakala minha, yeye na mkewe wakenda wakalila tunda la mti walioambiwa musikaribie mti huu. Je, kosa si kosa? Alikuwa hajui au anajua? Lakini je, baada ya kutokezea kosa, kishafanya mistake, kafanyaje Adam? Naam, kaomba msamaha akakubaliwa. Weakness ilitokezea ikampelekea akafanya mistake, kaomba msamaha akasamehewa. Lakini je, Ibilisi alipoulizwa, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal alin, na yeye kakosea, kaambiwa kwenye audience, mpeni heshima Adam, hakutoa heshima makusudi. Sasa mpaka anaulizwa, wewe kwa nini hukufanya nilichokuagiza? Je, yeye aliogopa? Aliomba msamaha? Hakuomba msamaha, ndo kwanza akazidi jeuri, anasema ana khairu minhu, mimi bora kuliko yeye huyo. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa dongo. Samie moto nikasujudie dongo. Hakuangalia amri kapewa na nani, hakuangalia cheo cha aliyempa amri, basi kibri chake tu, hakujuta wala hakuomba radhi, ndo akastahiki laana. Hiyo picha mmeifahamu? Kuna mkoseaji yanamtokea mazingira yakamtia katika makosa, lakini kama ni mwema, athari ya kukosea kwake inaonekanwa, hupapatika, anaondoka katika mudi, anajuta, anaomba radhi, anatubu. Huyu Allah huenda akamkubalia, huenda akataka kumsamehe. Lakini yule ambaye anafanya makosa kwa makusudi, anakumbushwa, anazidi maneno ya jeuri, hakumbuki hata kutubu wala kujirekebisha, anasameheka kweli? Mnanifahamu? Hai ndo tofauti ya wakoseaji. Mwingine anafanya makosa kijeuri na hana nia ya kuomba radhi, mwenyewe anafanya kosa na anajihesabu hajakosea, yuko sawa. Kwa hiyo anayestahiki kusamehewa, kuna vigezo Allah anavitumia, huyo anastahiki kusamehewa. Na asiyestahiki kusamehewa, viko vigezo pia vinavyomfanya huyu hastahiki kusamehewa. Waumini wanasema rabbana, ewe Mola wetu, la tuakhidhna in nasina, tukifanya mistakes kwa kusahau usituadhibu Mola wetu, tuna udhaifu huo, tuchukulie. Tukisahau, tukighafilika, tukakosea kwenye mazingira hayo, tusamehe, usituadhibu. Au akhtana, au tukafanya yale makosa kwenye hayo mazingira ya kughafilika au ya udhaifu wetu. Tukisahau au tukakosea, innasina, tukisahau. Ulishatukataza, lakini inakuja mazingira unasahau hasa kama hili jambo limekatazwa. Kwa hiyo tukisahau basi utusamehe. Au akhtana, au tukakosea kwa bahati mbaya, utusamehe. Yani maana yake qulu dhalika, enyi waumini semeni hivi, Qulu dhalika, semeni hivi, fi duaikum, kwenye maombi yenu, kama Adamu alivyofundishwa maneno ya kuomba toba. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Kwa hiyo na sisi wafuasi wa Mtume Muhammad tunaambiwa qulu, semeni, qulu dhalika, semeni maneno haya, fi duaikum, kwenye dua zenu, muombeni hivi Mola wenu. Wal maana, na maana yake, la tuadhibna ya Allahu bima sadara anna bisababi nisyani au al-khata'i. Tunakuomba Mola wetu, ewe Allah, usituadhibu kwa yale ambayo tunatenda yanatutokezea kwa sababu ya kusahau au kukosea kwa bahati mbaya. Semeni hivyo. Na hii dua alhamdulillah tunaisoma mara nyingi, Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Sijui tu kama tunaitoa moyoni au ni kwa sababu ya mazoea ya ulimi, maana pia na hapo napo pana mata. Unakaa makusudi, unajua ninamuomba Mola wangu au ni mazoea ya mdomo tu. Hii kila mtu anajua mwenyewe. Qulu dhalika fi duaikum, enyi waumini semeni hivi kwenye dua zenu. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. La tuadhibna ya Allahu, usituadhibu ewe Allah, bima sadara anna, kwa yale ambayo yanatokana nasi tunayafanya, bisababi nisyani, kwa sababu ya kusahau, au alkhata'i, au kukosea kwa bahati mbaya. Rabbana wala tahmil alaina isran, Mola wetu usitulazimishe mambo mazito magumu, kama hamaltahu, kama ulivyowalazimisha, yani ulivyowakalifisha, ala alladhina min qablina, waumini waliowafuata mitume waliopita kabla yetu. Watu wa zamani walikuwa wana taklifu sharia ngumu sana. Sisi watu wa mtume huyu wa mwisho tumefanyiwa wepesi. Yani maana yake wala tukallifna bitakalifi shaqa, usitufanyie taklifu ya mambo magumu. Maagizo yako yasiwe ambayo ni ugumu kuyatekeleza kwetu. Allati, taklifu ambazo nujizu anha, tutashindwa kuzifanyia kazi. Kama kallafta biha man qablana, kama ulivyowakalifisha mazito waumini waliopita kabla yetu, minal umami, katika umma zilizotangulia. Kakatli nafsi fi tauba, mazito waliopewa wenzetu ni kama kuua mtu, iwe ndo sharti ya toba. Kama wale walioabudu ndama, si waliambiwa faqtulu anfusakum? Nabii Musa kawaambia, ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla, enyi watu wangu mmedhulumu nafsi zenu kwa kuabudu sanamu ya ndama badala ya Mungu wa kweli. Nyie mshafahamishwa Mola wa kweli, mshamjua, alafu mnaenda kutengeneza ndama, mnaabudia ndama. Hapa mmekosea, mmechemka. Kwa hiyo fatubu ila barikum, kinachotakiwa kwenu ili msalimike, msamehewe, mutubie kwa muumba wenu. Na toba yenu sharti yake faqtulu anfusakum, uwaneni. Yule aliyefanya kosa auliwe na ndugu yake ambaye hakufanya kosa, ili usamehewe, hukumu yako ni kifo. Ukiuliwa kwa ajili ya kosa hili, ndo kafara ya kosa lako mbele ya Allah, ushamaliza kesi, ndo toba yako hii, uuawe. Sasa hii ngumu, umefahamiana eh? Ngumu. Umefanya kosa la kumshirikisha Allah, na shirki ni dhulma kubwa. Sharti ya toba yako uuawe, yani hukumu ya kifo. Watu wanaoua kweli wanatetewa duniani sasa hivi wasiuane. Hii ingetekelezeka kweli? Ngumu, lakini ilikuwa ndo sharti ya wakati huo.
Iuawe nafsi kama ndo sharti ya toba yake. Wa qardu mawdhi'in najasa, gumu jengine walilofaradhishiwa wenzetu walopita ni kupachonga pahala palipoingia najisi. Sisi tunaambiwa tujiepushe sana na tatizo za mkojo. Yaani mwingine hata hajui, anatoa paipu yake anapiga tu kwenye ukuta, kwenye jiwe, cheche zinamrukia mwenyewe. Au anaenda kwenye tiles anaupiga chini, pya, unamrukia. Kujiingiza mkojo tatizo. Na Mtume amesema katika adhabu za kaburini ni mtu ambaye hajikingi na mikojo yake, ataadhibiwa sana kaburini. Sasa uzito wa jambo hili kwa umma zilizopita au Banu Israili, ikikuingia najisi pale ilipoingia unapachonga kwa kisu, hapafai tena. Sasa tutakuwa na makovu tele mwilini. Yani pale upaondoe kwa kisu au kiwembe. Kama utafanya mwenyewe utakwenda kwa mtu fundi akufanyie. Lakini hapa pameingia najisi, patoe. Si mnaona hiyo taklifu ngumu. Sasa sisi tumeambiwa tumuombe Allah wepesi. Unapiga maji tu basi, wala huambiwi uchanganye na mchanga kama najisi ya mbwa. Maji ukipenda na sabuni basi unaosha, panakuwa pasafi. Hiyo ni mifano. Tunaambia Rabbana la tahmil alaina isra, usitulazimishe, usitukalifishie, usituwajibishie amali nzito ngumu, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowafaradhishia wenzetu waliopita kabla yetu. Ndio shekhe akatoa mfano kama mtu kuuawa iwe ndo sharti ya toba yake, ili utubu kosa hili mbele ya Allah akusamehe, uuawe na akuue jamaa yako. Maana akikuua mwingine jamaa yako ataleta kesi, hakumuonea huruma kwa sababu si wake. Hata wewe kakosea mwanao, we baba ndo umuue mwanao, kama unataka umtakase mbele ya Allah aende salama, ndo toba yake. Sasa hizi sharti ngumu. Au pahala pameingia najisi, unaambia upachonge kabisa, iondoke ile najisi. Yani uchukue tahadhari hilo jambo lisije likakutokezea. Yani hata mbwa ana akili, anachukua tahadhari, akikojoa hunyanyua mguu mmoja hivi, najisi isimuingie. Lakini binadamu hata hajali, anajirushia tu mikojo mwenyewe. Sasa unaona mbwa akikojoa, anajua mkojo najisi, tena hutafuta panapo majani, ukipiga usirukie rukie, na anapenda majani yaliyosimama kama mchaichai. Ana akili. Sasa wewe unashindwa na mbwa. Chunga mkojo ni tatizo, najisi isikuingie. Rabbana, ewe Mola wetu, wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, usituwajibishie amali ambazo hatuna uwezo wa kuzitekeleza, hatuzimudu. La tuhammilna, usitubebeshe, bimaana usitupe amri za uwajibu, ma la qudrata lana, kwenye mambo ambayo hatuna uwezo nayo. Usitubebeshe mambo ambayo la qudrata lana alaihi, hatuna uwezo nayo. Mina takalifi walbalai, katika hizi taklifu za kisheria au mitihani yako inayoteremka kwetu. Usitupe mitihani migumu ambayo itakuwa ni migumu kwetu, mizito kwetu. Waafu anna waghfir lana warhamna, tuondolee adhabu kwa yale tuliyokufanyia. Alafu ni kumsamehe ambaye ulistahiki umwadhibu, ile kumwambia basi nimefuta adhabu yangu, ndo alafu. Kwa hiyo sisi Mola wetu tunakukosea mengi, tuondolee adhabu, usituadhibu. Waghfir lana, na utusamehe, tusamehe. Hii ni kuweka tu msamaha, nimesamehe makosa fulani. Warhamna, na uturehemu, yani tutoe kwenye njia ya kwenda kwenye makosa au njia ya kwenda kwenye matokeo mabaya, ututengenezee njia ya kwenda kwenye matokeo mazuri. Hiyo ndo rehma, kumtoa mtu kwenye shari ukampeleka kwenye kheri. Kwa hiyo na sisi tumekabiliwa na mitihani ya shari tupu.
Tutoe kwenye shari, tuelekeze kwenye kheri. Umhu anna dhunubana, tusamehe dhambi zetu. Wastur sayiatina, na uyafiche uyasitiri makosa tuliyokufanyia. Fala tafdahna yauma alhashri, usije ukatufedhehesha kwa makosa yetu siku ya mkusanyiko mkuu. Yani watu wote tumekusanyika pamoja, alafu kila mmoja anaonekana, kumbe huyu alikuwa na makosa haya, kumbe huyu alifanya hivi. Kashfa inakuwa. Allah tunamuomba atustiri na kashfa hizo. Yauma alhashri alakbar, siku ya mkusanyiko mkuu, tutakapokusanyika watu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho. Warhamna birahmatika, na uturehemu ewe Allah kwa rehema zako, allati wasi'at kulla shay, rehema zako ambazo zimekienea kila kitu hapa ulimwenguni. Anta maulana, wewe ndiye Mola wetu unayetawalia mambo yetu. Fansurna ala alqaumi alkafirin, kwa hiyo tupe nusra juu ya hawa watu waja wako makafiri. Makafiri wametukalia vibaya, wanataka sote tupotee kama wao walivyopotea, tukufuru kama wao wanavyokufuru. Kwa hiyo tunusuru, tupe ushindi dhidi ya shari za hawa watu viumbe wako. Anta ya Allahu nasiruna, wewe Allah ndiye utakayetunusuru. Wa mutawalli umurana, na wewe ndiye mtawala wa mambo yetu, unayetawalia mambo yetu, ndo kiongozi wetu mkuu unayetuelekeza kwenye yanayofaa. Fala takhdhulna, usitutelekeze. Khudhulani ni kumtelekeza mtu kama anaenda kwenye shari ukamwacha aende mpaka ikamfika, na Allah hana tabia hiyo, lakini ndo tunamuomba. Kuna kadari na tumeambiwa kwamba hakuna kitu kinachoondoa kadari zaidi ya dua. Inaweza kuwa kuna jambo ushakadiriwa likufike, lakini mwenyewe kwa utaratibu wako ukawa unajiombea dua za kheri kila asubuhi kabla hujatoka, basi dua zako zikawa zinakukinga na kadari ambazo zilikuwa zikukute mbaya mbaya huko nje. Kwa hiyo tunamuomba na tumefundishwa hizi dua tutumie kumuomba Allah, zinakuwa zinazimua na kufuta baadhi ya mambo kwenye maisha yetu haya ya mtihani. Wansurna ala a'daina, tunakuomba Allah utupe nusra zidi ya maadui zetu, yani tuwashinde maadui zetu. Wa a'dai dinika, na ambao ni maadui wa dini yako, hawaipendi, wanataka kuitokomeza kabisa hii dini. Minal qaumil kafirin, katika watu ambao wamekukufuru, hawakutambui. Tupe sisi tunaokutambua ushindi dhidi ya watu ambao wanakukufuru, hawakutambui. Alladhi, huyu kafiri tunayekuomba utukinge na shari yake ni mtu ambaye au ni watu ambao jahadu dinaka, wanapiga vita dini yako. Kwanza wanaikataa wao, jahadu, wanaipinga dinaka, dini yako. Wa ankaru wahdaniyatika, na wanakataa, hawautambui upweke wako, hawaamini kuwa wewe ni mmoja peke yako unayemiliki ulimwengu na vilivyomo. Wakadhabu birisalati nabiyika, na hawa makafiri wanakadhibisha risala ya mtume wako. Huyu mtume uliyemtuma kwa watu wote, wao hawamtambui, wanamkataa sallallahu alayhi wasallam. Ruya, imesimliwa hadithi annahu alayhi salam, kwamba yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lamma daa bihadhihi da'awati, alipokuwa anatumia maneno haya kama dua, anaomba dua hizi, qila lahu inda kulli da'watin, kila dua moja anayoiomba katika hivi vipengele vya hizi dua, akimaliza kusema kipengele kimoja, alikuwa anaambiwa na Mola wake, qad fa'altu, qad fa'altu, qad fa'altu. Yani kwa mfano anasema rabbana la tuakhidhna in nasina, anaambiwa qad fa'altu, usituadhibu tunapofanya makosa kwa kusahau. Au akhtana, au kwa bahati mbaya, anaambiwa qad fa'altu, nimeshafanya hivyo, yani nimeitikia hicho mnachoomba. Umefahamiana eh? Kwa hiyo hivi vipengele mpaka mwisho, kila anachosema anaambiwa qad fa'altu, hicho unachoomba nimesha kifanyia kazi, ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo mambo yetu Mepesi tunatakiwa na sisi tujitahidi. Apendwaye hujipendekeza, ndiyo eh? Sasa wewe ukifanya tofauti, utakayokuja kuyakuta huko usije ukamlaumu mtu yoyote, ni makosa yako mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Kamiliki kwa kuviumba na ndiye anayeviendesha. Wa in tubdu ma fi anfusikum, mukiyadhihirisha yaliyoko kwenye nafsi zenu, au tukhfuhu, au mkayaficha, yuhasibukum bihi Allahu, Allah atakulipeni kwa hayo. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, mkirudi kwake atamsamehe anayetaka kumsamehe na atamwadhibu anayetaka kumwadhibu. Wallahu ala kulli shay'in qadirun, na Allah anaweza kila kitu. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, mtume ameamini aliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wake. Walmu'minun, na waumini wafuasi wake wote wameamini aliyoteremshiwa mtume wao kutoka kwa Mola wake. Kullun, wote kuanzia mtume na wafuasi wake, amana billahi, wamemwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi wa rusulihi, na vitabu vyake na mitume wake. La nufarriqu baina ahadi min rusulihi, wanasema hatumtengi yoyote baina ya mitume wake Allah, wote tunawakubali na tunatambua kazi zao. Waqalu, na wanasema mtume na waumini wafuasi wake, sami'na wa ata'na, tumesikia Mola wetu na tutatii. Ghufranaka rabbana, tunahitaji msamaha wako Mola wetu. Wa ilaika almasir, na mwisho wetu mafikio yetu ni kwako. Tunaomba turudi kwako vizuri, utukubali, utusamehe. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haiagizi nafsi jambo ila lililo ndani ya uwezo wake. Anaiagiza nafsi jambo inaloliweza. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, hii nafsi itayakuta mazuri iliyochuma na mabaya pia iliyochuma. Amali zako zote kwa ujumla wake, nzuri na mbaya, mbovu mbaya, utazikuta mani kazi yako na utakwenda kupewa matokeo ya kazi yako. Rabbana, ewe Mola wetu, la tuakhidhna in nasina, usituadhibu tunapofanya makosa kwa kusahau, au akhtana, au tukifanya makosa kwa bahati mbaya. Tusamehe tukifanya makosa kwa kusahau, na utusamehe tukifanya makosa kwa bahati mbaya. Rabbana la tahmil wala tahmil alaina isran, Mola wetu usitubebeshe magumu katika takalifu za kisheria. Kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha waumini waliopita kabla yetu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, Mola wetu usitubebeshe mambo ambayo hatuna uwezo nayo, hatuwezi kuyabeba. Waafu anna, na utusamehe, tuondolee adhabu kwenye makosa tuliyokufanyia. Waghfir lana, na utusamehe dhambi zetu, rekodi tulizowekewa. Warhamna, na uturehemu, ututoe kwenye maafa, utupeleke kwenye kheri. Anta maulana, wewe ndiye Mola wetu, mtawaliaji wa mambo yetu. Watu wakajinasibu wana mipango, miongozo. Sisi mipango yetu na miongozo yetu inatoka kwako. Wewe ndo maula, mpangaji wa mambo yetu, kiongozi wetu. Fansurna ala alqaumi alkafirin, basi tunakuomba ya Allah tunusuru na shari za hawa watu makafiri. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila huna tamma biauni llahi ta'ala tafsiru suratu al-Baqara. Tafsiru surati al-Baqara. Mpaka hapa ndo imemalizikia tafsiri ya suratul Baqara. Alhamdulillah.